Niko leo tena mbele yenu katika mwendelezo wa mikutano yangu ya kuomba ridhaa kwenda kuwa kiongozi wenu diwani wa kata ya Ngokolo. Nimekuja tena leo katika mtaa huu wa Magadula kuja kuomba ridhaa kwenu. Ninaamini Oktoba 29 kwa mara nyingine tena mtakwenda kukiamini Chama cha Mapinduzi kwenda kuweza kukipa kula nyingi za kishindo. Ndugu wananchi wenzangu, hususani wa mtaa huu wa Magadula, mimi kwenu sio mgeni. Leo nimekuja kuomba kula zangu mwenyewe za udiwani. Kipekee kabisa ninaomba niseme, kwa mwaka nitakutana na nyinyi ndani ya mara 4, Mungu akiendelea kutupa uzima. Ndani ya hiyo siku 4 kwa mwaka, ninaamini tutakwenda kufanya makubwa. Ninajua kata yetu ni kubwa, ndugu wananchi wenzangu, lakini tuko nyuma. Tunatoka Ngokolo kwenda kufata afya kata ya Kambarage. Dada yangu hata Christina Mzava mkiwa kule bungeni, ukiona tunapambana Ngokolo kwa sasa hatuendi kuomba kituo cha afya, hatuendi kuomba zahanati, tunakwenda kuomba kituo cha afya. Ninasema tunakwenda kuomba kituo cha afya kwa sababu katika kata yenye wakazi wengi manispaa ya Shinyanga ni kata ya Ngokolo, na bado tuko nyuma, ambapo tukiitaka huduma ya afya twende tukaifate Kambarage au twende katika hospitali yetu ya manispaa. Ndugu wananchi wenzangu, swala la miundombinu ni changamoto Ngokolo. Inawezekana lami tusiipate, lakini tukiboreshewa hata kwa miundombinu ya viwango vya changalawe na barabara zikaboreshwa, tutapita hatutapita? Ndugu wananchi wenzangu, hususani wa mtaa huu wa Magadula, mimi niseme kero ya mkandarasi au mzabuni wa taka ni kero ya kata nzima. Mimi niseme ili tuendelee kuishi tukiwa na afya bora, ninalichukua na nitashughulika nalo. Naomba niwaambie, ondoeni hofu, ondoeni mashaka. Hivyo wanawake wenzangu, wakina baba, vijana, niwaombe Oktoba 29, Oktoba 29, kwa moyo wa dhati, mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuilinda nchi kwa amani na utulivu. Naomba niseme tunakuja kwenu kuomba ridhaa ya mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga, ndugu yangu Patrobas Katambi, ili aende akamalizie pale alipoishia. Ninaamini tulipo sasa na tulipokuwa mambo yanaonekana. Ngokolo tumepata soko la kisasa, Ngokolo Mitumbani, na naamini bado halijafikia kwa ramani iliyopo. Kwa hiyo mwambie jirani yako Ngokolo itang'aa. Lile soko likiisha litakuwa linafanya biashara mpaka usiku wa manane. Tanzania ni nchi ya amani na tutaendelea kuilinda amani, na ndiyo maana hata hapa Ngokolo tuko zaidi ya makabila 100, lakini tunaishi kwa upendo na amani. Ndugu wananchi wenzangu wa mtaa wa Magadula, ninakuja mbele yenu kwa unyenyekevu kuwaomba kula ya mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan Oktoba 29, mwende mkamwamini, mwende mkampe ridhaa ya kuongoza nchi ya Tanzania. Lakini ninakuja tena kwenu Kuomba ridhaa ya mbunge wetu Patrobas Katambi Oktoba 29, mkamwamini aendelee kuiongoza jimbo la Shinyanga. Kipekee kabisa, mama zangu na baba zangu na wadogo zangu, ninakuja mbele yenu, ninaomba Roho wa Mungu akawaongoze, akawatunukie uhai mpaka Oktoba 29. Mwende mkaniamini niwe diwani wa kata hii ya Ngokolo. Mimi mtoto wenu, binti yenu, dada yenu Jacqueline Isaro.
CCM oye!
Kwanza kabisa ninayo heshima kubwa leo na mimi kuwepo katika viwanja hivi vya Ngokolo, mtaa wa Magadula.
Watu wa Ngokolo, tarehe 29 naombeni kura zote kwa Jacqueline Isaro.
Ngokolo, ninawaomba kura ya ndio tarehe 29 mwezi wa 10 asubuhi na mapema, tuamke tukampigie kura mgombea udiwani wa kata ya Ngokolo, kata ya wajanja, dada yetu Jacqueline Isaro oye!
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.